Dr. Chaula, mganga mkuu wa serikali. Ndugu wanahabari, kama alivyosema katibu mkuu, tumeona kwamba leo tutoe taarifa kwa wananchi kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na kirusi cha corona, kitaalamu wanaita COVID-19, Coronavirus Disease 19 duniani. Lakini pia tumeona tutoe taarifa kwa wananchi kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kukabiliana na tishio hili. Na kubwa, hii ni mwendelezo wa taarifa ambazo tumewahi kuzitoa. Kama mnakumbuka, mara ya mwisho niliongea nanyi nikiwa Dodoma tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kwa hiyo ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kwa wananchi ya mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi kipya jamii ya corona COVID-19, ikiwa ni mwendelezo wa taarifa tunazozitoa mara kwa mara wakati wa milipuko kama hii. Na kwa ujumla idadi ya wagonjwa duniani imeendelea kuongezeka, ambapo hadi kufikia tarehe 27 Februari 2020 jumla ya watu 83,652 wamethibitika kuugua, na kati ya hao wagonjwa 2858 wamefariki. Lakini pia tukiangalia takwimu hizi, asilimia 94 ya wagonjwa waliothibitika duniani wapo nchini China. Aidha, hadi sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka Shirika la Afya Duniani, jumla ya nchi 51 zimeripoti ugonjwa huu, ambapo kati ya hizo nchi 51, nchi tatu ni za Afrika ambazo ni Algeria, Nigeria na Misri. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kuwatoa wasiwasi wananchi kuwa hadi sasa Tanzania haina mshukiwa wala mgonjwa wa ugonjwa wa kirusi cha corona. Hiyo ndiyo suala kubwa la kuzingatia hadi sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu ni salama, hatuna mshukiwa wala mgonjwa wa ugonjwa wa kirusi cha corona. Hata hivyo, bado nasisitiza kuwa tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kubwa ya kujikinga kupata ugonjwa huu kutokana na kuwa na mwingiliano wa wasafiri kati ya Tanzania na mataifa mengine yaliyoathirika. Na kwenye hili ningependa kulisisitiza, wako Watanzania wanaenda kwenye nchi zilizoathirika na wapo wageni wanakuja kwetu. Kwa hiyo tunaangalia ni mwingiliano baina ya Tanzania na mataifa mengine. Na kutokana na hatari iliyopo ya maambukizi ya ugonjwa huu nchini kwetu, sisi kama serikali tumejiandaa kukabiliana na tishio la ugonjwa huu, hususan kupitia maandalizi ya muda mrefu ambayo tumekuwa tukiyafanya kukabiliana na magonjwa hatari ya kuambukiza. Hatua mbalimbali ambazo tumezichukua na tunaendelea kuzichukua kama tulivyoeleza. Kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni kuendelea na uchunguzi na ufuatiliaji wa wasafiri wote wanaoingia nchini kwenye mipaka yetu, ikiwemo viwanja vya ndege, bandari na mipaka ya nchi kavu. Na tumeona isiwe tu ni maneno, tuwape takwimu, kwa sababu takwimu pia zinaongea. Tukiangalia toka Shirika la Afya Duniani litangaze ugonjwa huu kwamba ni janga la kimataifa, kwamba kuanzia Januari 30 hadi tarehe 27 mwezi wa pili, jumla ya wasafiri takriban 11,048 wamechunguzwa katika mipaka yetu. Wasafiri hawa wanatokea katika nchi zilizo na ugonjwa huu kwa sasa, ikiwamo China. Na tumefanya uchunguzi kwa sababu tuna vipima joto 140, vya mikono 125 na vile vya kupima watu kwa mpigo 15 ambavyo tumevifunga na vinatumika katika maeneo yetu ya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege.